Yeah, tukiwa tunaendelea, kuna hii taarifa bana imehusishwa na mambo mengi sana. Taarifa ya moto ambao umeweza kutokea huko Los Angeles, Marekani, pamewaka sana. Zaidi ya watu 100,000 wamelazimika kuhamishwa kutokana na moto mkali huko Los Angeles, huku maafisa wakionya kwamba upepo mkali zaidi unaweza kuzidisha moto huo. Moto huo umesababisha vifo vya takribani watu 10 na kuharibu nyumba, shule na maeneo ya ibada. Mtu mmoja anashikiliwa kwa tuhuma za kuanzisha moto wa sasa, lakini mkuu wa wazimamoto wa eneo hilo anasema kwa sasa hakuna ushahidi wa uhakika. Dudu Baya, moto Marekani pamewaka na panaendelea kuwaka.
Ya, unajua Sodoma na Gomora unakumbuka?
Watu
Ilikuwa ni Sodoma na Gomora ni nchi.
Ni nchi.
Mwenyezi Mungu akaangamiza zote. Kwa Mwenyezi Mungu ashindwi kuiangamiza Tanzania nzima. Kama akiona wachafu wamezidi. Unaweza matendo tuliyoyafanya sisi Tanzania, mashoga wapo lakini hawajafikia kuwa hata bilioni nani milioni, si tuko milioni 60. Hawajafikia kuwa milioni 1. Kwa hiyo yeye anawazibu mmoja baada
ya mwingine.
Lakini ikifika Mwenyezi Mungu apige Tanzania nzima anaweza, kama walio wengi ni wachafu, na anaweza walio wasafi akawapa ishara kupitia Roho Mtakatifu, ondokeni eneo hilo, alafu akaangamiza. So wanaotokea tunajua nchi za Ulaya na Marekani. Freemason, Illuminati wote wako against na amri 10 za Mungu. Ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo unaona sasa hivi ndoa za jinsia moja, mwanamke na mwanamke mpaka wanapata mtoto, si wanapandikiza mwanaume na mwanaume.
Za jinsi. Mwanaume na mwanaume.
Kwa hiyo sasa hivi Mwenyezi Mungu alipo anaadhibu mmoja kwa mmoja, sababu hao wanaoenda kinyume na amri 10 za Mungu wako wachache. So unakuta mji kama Los Angeles ni kwamba kwa Marekani ni mji wa starehe ule, ndio upande wa California kule, kwa kina Tupac nani kule, mabichi na nini kule. Kwa hiyo tunaweza tukasema kuna mtu kasababisha, lakini Mwenyezi Mungu
Wenyewe pia wamesema hata wewe aliyesababisha hakuna uthibitisho.
Yes. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu tu akatuma malaika mmoja kafanya hivi na hivi, ushanaelewa, ili iwe hivyo. Kwa sababu kuna mji mmoja kama Marekani, sijui ni Texas, wanawake walishawahi kuandamana na mpaka leo wanaishi hivyo, walishawahi kuandamana. Kwa nini wanaume wanaruhusiwa kutembea vifua wazi? Kwa nini sisi wanawake
Wanataka na wenyewe watembee kifua wazi?
Ye matiti nje.
Hey.
Ile sheria ilipita.
We.
Kwa sababu Marekani unajua ni nchi ya 56. 54, kama unavyoona Afrika nzima. Kwa hiyo tuungane iwe United States of Africa.
Of America. Okay.
Kwa hiyo Nigeria wanaendelea na sheria zao kama kawaida. Kwa hiyo rais wa Nigeria anakuwa gavana. William Ruto Kenya anaendelea anakuwa gavana. Mama Samia hapa anakuwa gavana.
Gavana.
Alafu rais anakuwa mmoja wa Afrika.
Mmoja tu.
Kwa hiyo marais wote wa Afrika wanakuwa magavana. Sheria za Uganda zinaendelea vile vile, mavazi ya polisi wa Uganda yanaendelea vile vile. Taksi za Uganda zilivyo za Tanzania zile nini nini zinaendelea vile vile.
Vile vile.
Matrafiki wanavyofanya kazi barabarani, nani sheria zao haziingiliani na Kenya na wapi. Yaani utaratibu State of America.
Lakini ni United States of Africa, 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 yeah.
Africa. Shanaelewa vizuri. So Texas wakapitisha. Kwa hiyo wanawake na wenyewe sasa hivi inaweza likatoka na matiti nje.
Kifua wazi.
Kifua wazi kama wanaume. Ilipita hiyo.
Oh.
Kwa hiyo kuna majimbo mengine bangi Amerika imepitishwa, lakini kuna majimbo bado hajapitisha.
Hajapitisha.
Kwa hiyo kama unataka kuvuta bangi hadharani, kavute kwenye majimbo ambayo yamefanya nini? Yamepitisha. So kaipiga Los Angeles, maana yake Mwenyezi Mungu ana sababu zake.
Lakini Trump bado hajaapishwa, si ndio?
Bado hajaapishwa, lakini Donald Trump kampeni zake na figisu zote amewini, na yeye anapinga hizo Ndoa za hataki kabisa, na akiapishwa tu anaomba bunge lipitishe hiyo sheria.
Hataki kabisa mambo ya ndoa za jinsia moja.
Sababu sasa hivi Marekani na Ulaya mtu anaweza akaamua tu mtoto wa kiume eti nataka niwe mwanamke, anajibadilisha.
Bana, kuna movie moja nilitizama, baba alimpiga sana mtoto wake wa kiume, anamwambia mimi ni shoga. Yaani hizi tu, yani rahisi rahisi tu eti.
Yes, kwa hiyo yani na ukimkemea
Unachukuliwa hatua.
hatua na kama Yes, kwa hiyo unachukuliwa hatua hata kufilisiwa.
Yaani kuna haki.
Yaani unaletewa figisu. Ndio maana akina Will Smith angepinga akamfukuza hata yule mtoto wake Yeah, angemfukuza Jada nyumbani kwamba toka wewe ni shoga, basi Will Smith tusingemsikia kwenye movie.
Jada.
Wangemkataa wote.
Do.
Ushanielewa?
Se.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sasa, wao wanatamani Afrika tuangamie, lakini majanga makubwa yanaanzia wapi?
Wanaanzia kwao.
Yes, hata makorona amewatafuna vizuri sana.
Aise, moto umewaka, umeunguza eneo kubwa sana. Watu 100,000 unajua ni wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza ni kama tukienda kwenye upande wa imani tuiweke kwamba ni kama Mungu anatoa onyo hivi kwa matendo machafu ambayo labda yanaendelea kwenye mataifa mbalimbali.
Yes. Yanaendelea. Kama unakumbuka kuna Brazil, kuna mtu aliigiza yeye ni shetani alafu anamwadhibu Yesu Kristo, unakumbuka?
Nakumbuka.
Alafu baadaye mji mzima mafuriko akatokea mpaka magari yakabebwa, unakumbuka?
Yakatokea.
Huyo ni Mwenyezi Mungu. Walikuwa na kufuru eti Yesu ana shetani ndo anamtesa Yesu Kristo.
Anamtesa Yesu Kristo.
Walichokiona ni mafuriko.
Unajua sasa hivi watu wengi hawaoni miujiza ikiuhalisia zaidi.
Yes, hawaioni.
Yaani hawaioni.
Na ukikaa mbali na Roho Mtakatifu huwezi kuiona, kwa sababu mtu ambaye ana connection na wewe kwenda kwa Mwenyezi Mungu, au ukimwomba Mwenyezi Mungu akikujibu Mwenyezi Mungu, ni lazima amwambie Roho Mtakatifu. Na ndio maana sisi tuna roho na yule ni Roho Na ndio maana hata Bikira Maria alitokewa na nani?
Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Hata Yesu Kristo kabla hajapaa kurudi kwa Baba, na sasa hivi ameketi kuume kwa Baba, mitume wake wakina Petro na wengine aliwaachia nani? Roho Mtakatifu. Nendeni mkaihubiri Injili. Wakaweza, tutafanyaje sasa? Wewe unatuacha. Akamwambia nawaachieni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akina Petro walikuwa wananena, walikuwa wazungumzi wao walikuwa wanazungumza Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna viongozi wa dini ambao wanaishi na Roho Mtakatifu, na ndio maana wana nguvu ya kufanya miujiza. Wakiomba mtu huyo apone na Mwenyezi Mungu anaponyesha. Ushanaelewa? Lakini viongozi wengi wa dini sasa hivi ni makanyaboya tu, yana dhambi utosi mpaka unyoka. Kwa hiyo wale hawaishi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi na yule aliye msafi. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo ni lazima uwe na maarifa ya kimungu, uwe karibu na Roho. Na Roho Mtakatifu anaongeaga kwa sauti ya ukimya sana. Kwa hiyo unahitaji ukimya. Sio, umeelewa? Unaweza kuna mtu anakuchokoza, unataka kumpiga. Ukimpiga tu umeua.
Umeua.
Polisi, mahakamani, jela.
Yeah.
Roho Mtakatifu anakuwa anakuambia acha.
Acha.
Anaweza akatokea ushikaji, Juma acha. Juma acha, wewe usikie ukapiga kweli umeua. Lakini ukiwasikiliza kumbe hao walioko hapa ni malaika.
Ni malaika.
Wewe unaona ni washikaji zangu. Ushana, unaweza ukawa unasali kila siku nipate kazi. Lakini Roho Mtakatifu akaamka asubuhi, kaamka naye akakwambia elekea sehemu fulani. Unajikuta from there umekutana na Juma, hamjuani kabisa.
Hamjuani kabisa.
Bwana mimi na haso hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe hilo kuna jamaa hivi na hivi. Unafika pale unapata kazi. Kwa maana ukimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusaidia kupitia watu.
Watu, si ndio nilivyosema?
Lakini hao watu ndio maana Roho Mtakatifu naomba, Roho Mtakatifu wewe ndio mwalimu na kiongozi. Naomba unikutanishe na watu sahihi waliofanikiwa na mimi fanikiwa. Lakini wewe kama umekaa tu umuombi Roho Mtakatifu akukutanishe na watu sahihi, atakukutanisha nao, utaanza kuvuta maugoro, kuvuta unga. Kama ni msichana utaingia kwenye uchangudoa. Kama wewe kijana tu utashawishiwa uingie kwenye ushoga kwa sababu hauishi na Roho Mtakatifu.
Sawa.
Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo majibu yako Mwenyezi Mungu anakujibu
Nishakuelewa vizuri. kupitia
Roho Mtakatifu ndio anakupa taarifa.
Sawa.
Kwamba ukitoka Dar es Salaam, labda umekaa Dar es Salaam miaka 20 ufanikiwe. Lakini ambie ukienda Mbeya ndio riziki. Unajua kuna maeneo pia ndio ya riziki yako. Usijikite eneo moja.
Mguu wa kutoka Kabule si sawa.
Si sawa na mtembea. Si sawa na mtembea bure.
Kwa hiyo using'ang'anie tu mimi Mwanza boni hiya hiya.
Homeboy.
Eti mimi Mwanza. Toka nenda Kigoma unashangaa riziki yako.
Kule ndo ipo riziki yako. Si kama ulivyotoka Kisesa
Yes. Yes. Kwa hiyo kuna maeneo yenye riziki. Wana wa Israeli walikuwa Misri. Lakini walivyotoka ndio nchi ilikuwa inaitwa Kanani. Ambayo sasa hivi ndio inaitwa nini? Israel.
Israel.
Lakini ilikuwa inaitwa Kanani. Walipofika pale ndio riziki yao ikawa hapo. Lakini Misri walikuwa ni watumwa.
Sawa. Kwa janga hili ambalo limetokea kwa Trump, labda ni kibarua kigumu ambacho ataanza nacho au ni kitu ambacho kinaweza kikaanza kuwapa mashaka raia wa Marekani kuhusiana na utawala wake.
Hajaapishwa bado hilo kubwa.
Sawa, lakini yeye ndo ataapishwa.
No, kwani pale kilichoharibika ni si majengo?
Na watu 100,000 hao wamekimbia makazi yao, ni wengi sana.
Hawawezi kukosa makazi. Kama kuna majanga Ukraine, wa Ukraine wako Poland huko, mbona wanakaa?
Yaani ninachomaanisha haiwezi kuleta dosari kwa utawala wake.
Haiwezi. Donald Trump bado hajashika hatamu. Wala hawezi kuingizwa kwenye hilo. Linalomhusu hapo ni huyu Joe Biden
Joe Biden. Yeah.
na Harris Kamala ndio linawahusu.
Inawahusu hili jambo, si ndio?
Shane, lakini hata Trump akiingia ukarabati wale majengo, Amerika ni tajiri.
Ni tajiri sana.
Kukarabati hao majengo very easy. Kama inatoa misaada dunia nzima kule, watashindwa kukarabati majengo?
Sawa.
Ingekuwa wamekufa watu wote wa nani Los Angeles, hapo ingekuwa kitu kingine, lakini wamekufa watu 10.
Kitu kingine. 10.
Hawa 100,000 wamekosa makazi, watapata tu makazi.
Sawa. Hivi Dudu Baya, ukimya ni jibu.
Ya ukimya ni jibu tosha. Na yule mtu aliyekufanyia kitu kibaya, ukikaa kimya anakuwa halali ya asubuhi, mchana, jioni na usiku kuliko kuongea naye.
Na ni sawa.
Lakini inategemea na kesi.
Mbona umejiwahi? Mbona umewahi?
Inategemea na kesi.
Hapo ndo nilikuwa nataka nizungumze kidogo kwa uchache zaidi.
Kwa mfano, ngoja nikwambie, nakupa mfano we dogo. Tanzania wakikuona msanii usikiki wanajua umefulia.
Kabisa.
Hata ukipita sehemu, amefulia yule, hana hata nyimbo sasa hivi. Yaani wanaamini anayesikika kwenye radio kila siku ndo ana hela.
Ndo ana hela.
Kumbe kuna watu wana michongo yao mingine na wana nini? Wana hela. Hata mikoani kule kama usikiki umefulia. Sawa. So kuna media zina uadui, mfano kama mimi, wanaweza wakawa wanaanza fulani asikiki sijui na nini, wasanii wa zamani mbona mtoi ngoma, kumbe wao ndio wanaowabania nyinyi. Ukitoa hata nyimbo hawapigi kwa makusudi. Hata uimbe nyimbo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu hawapigi. Alafu wao ndio wanahubiri mitaani, hawa wamepitwa na wakati. Wamepitwa. Sasa usikubali hilo. Brand yao kuchafuliwa. Ndio maana mimi huwaga sikubali na kupitia kama upepo babu.
Kama upepo.
Na kupitia kama upepo.
Kama upepo. Sawa, sawa, sawa.
Sasa kuna wasanii wengi nyimbo zao hazipigwi, wanachekwa mitaani.
Sasa sawa. Sasa nini wanasema? Nilikuwa nataka kusema kwamba sasa maana ya swali langu nilikuwa nataka nikuulize, hii story ilikuwa kubwa sana hapa Tanzania, lakini pia hata Kenya watu wengi walikuwa wanaizungumzia hiyo story. Ni kuhusiana na wengi walisema, kuna baadhi ya watu walisema Martha Mwaipaja amechafuliwa na mama yake. Na wewe pia nilizungumza na wewe ukawa umeniambia kwamba mtoto wa kike ana kuacha kumsaidia mama, ni kuna kitu ulikizungumza pale. Martha Mwaipaja hajazungumza mpaka leo, labda kutuambia kama yule ni mama yake au sio mama yake, pamoja na tuhuma zote ambazo tumeziona kwenye mitandao na mama ameujiwa. Ndio maana nikakuuliza sometimes ukimya na penyewe ni jibu. Na kwa Martha Mwaipaja kukaa kimya kuhusiana na hii skendo ya mama yake kuzungumza amsaidii, ilikuwa ni sahihi pia kwa yeye kukaa kimya na kuyaacha mambo yaendelee hivyo kama yalivyobaki kwenye mitandao ya kijamii?
Sio vizuri kubishana na mamako mzazi. Hata kama amekengeuka, is better ukae kimya. Wakubishana nao ni hao walimwengu wengine. Labda amezaliwa nao tumbo moja au kwenye ukoo, ndio unaweza ukabishana nao. Lakini baba mama, mtoto kwa baba mama hakui. Na hakuna mzazi kwamba hana makosa. Ushanielewa? Lakini mzazi anaweza akakosea. Tofauti na wenzetu nchi za magharibi, mzazi akikosea mtoto anapita naye kama upepo.
Yeah, wenyewe wana sheria zao huko.
Yes, anapita naye kama upepo. Na ndio maana wazungu hata mzazi akimkopa mtoto pesa lazima arudishe.
Anarudisha.
Lakini sisi huwezi ukamkopesha mzazi wako pesa. Ushanaelewa? Na hata kama alikwambia niazimishe milioni 1 nataka niwekeze kwenye kilimo, asiporudisha uwezo ukaichukua kinguvu.
Kweli.
Kwa hiyo sisi Afrika tuna kacha yetu. So yeye kukaa kimya kutomzungumzia mamake, lakini mimi mama alisema nimemisi zawadi zako, nimekumisi mwanangu, manake alikuwa anamtunza mamake.
Mamake.
Na kuna clip mimi niona Masa akasema mpaka nimelia, aliongea.
Yeah. Yaani kuongea direct alikuwa anaongea tu ile
Ya kwamba ngoja ninyamaze. Akawa anawaambia wale wanaomshambulia.
Wanaomshambulia.
Yeye alienda kwa wale wanaomshambulia kwamba kiatu nilichokivaa mimi kikanibana, hujui tu.
Kweli.
Hujui tu.
Ule umesema.
Na ndio maana tunaangalia je, kama kipindi kile wale wanamuoji wile kwenye vyombo vya habari kakengeuka. Utazani yeye mwandishi wa habari hatarajii kupata mtoto.
Kupata mtoto.
Au wewe unayechekelea mtoto wa Dudu Baya kaharibika. Mwanao ana miaka 2, 3, hata chekechea hajaanza. Je, unajua kesho yake?
Ni ngumu sana.
Ni sasa watu wanavyochekelea mapito anayoyapitia Chidi Benz. Mamake kula anakaa anamuombea mtoto wake. Ipo siku atabadilika. Lakini kuna watu wana celebrate. Wanachekelea. Je, unajua mwanao atakuwa perfect maisha yako yote?
Ndio maana wanasema chizi akiwa sio wa anatoka nyumbani kwenu. Ila akiwa anatoka nyumbani kwenu ndio utajua.
Yes. Kwa hiyo Masa aliwajibu tu hivyo, hakumwataki mamake. Alisema tu nyinyi mnaonishambulia sawa. Ila kiatu nilichokivaa mimi kikanibana, mimi ndio najua maumivu yake. Mngejua msingekuwa mnaongea. Lakini ipo siku. Na mtu anamshambulia Martha, yeye mwenyewe ana majanga kibao.
Kibao.
Anataka asikike tu kwenye comment yake.
Unakuta hata hajawahi hata kutuma hata 100 kwa mama yake au baba yake.
Na ndio maana kuna wengine mzazi anakufa kila saa, rest in peace, ana hiyo anakuona kaburini rest in peace.
Umeshindwa kumsaidia akiwa mzima.
Akiwa mzima. Unamposta anakuona.
Ni ngumu sana.
Kuna watu mpaka Tanzania hapa. Sisi wasanii, mimi natetea wasanii. Sisi wasanii 99% wasanii, 99.9. 90 nukta kasoro moja tu.
Na tisa. Tisa. Moja.
Tumetoka familia maskini huko mikoani si wapi. Lakini unakuta mtu anasema kwa kina Dudu Baya pale. Si kwa kina fulani pale, kwa kina fulani pale.
Yaani anapashangaa kwamba ndo anapoishi hapa Dudu, ndo kwao hapa.
Ndio kwao pale. Wewe kwenu kuna gorofa. Kwa Tanzania very stupid. Yaani wapo kujadili asubuhi mpaka jioni maisha ya mtu. Haliko bize. Bia za kuomba, chakula cha kudandia. Badala liwe bize, yaani ukiangalia maisha anayoishi yeye kwao, yeye kakalia kushambulia. Kwa kina fulani pale, kwa kina kwenu kukoje? Na unakuta kuna waandishi wa habari kabisa anashambulia. Je, kwenu tukianza kupekua nyinyi waandishi wa habari mlikotokea kukoje? Wazazi wako wana better life? Wanaishi maisha bora? Mimi nampendaga huyo mtangazaji wa michezo nani anawika sana Azam Sport. Anatokea Mtwara Lindi kule.
Mpenja. Baraka Mpenja.
Mpenja, yes. Alionyesha hadi kwao mpaka lile banda la kola kuonyesha mpira, unakumbuka ile? Mpaka babaka anahojiwa mtoto wake. Alionyesha hali halisi ya kwao. Maisha ya kawaida. Mpaka lile banda ni la kawaida la kuonyesha mpira. Hakutaka kuficha japo anawika, yani ni mtangazaji ambaye yani anawika, shanela, lakini alionyesha.
Sawa sawa.
Shanela.
Safi.
Kuna Lulu Diva mamake alifariki. Aliona wakaanza kumshambulia Lulu Diva.
Walimsema sana, wakamshambulia sana, walimshambulia sana.
Tikwao ndio hapa kwao. Kwenu kukoje?
Tumwachie Mungu.
So watch your back. You live your life, let me live my life.
Sawa.
This is Mambas 24.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, ni nzuri sana hii ambayo sisi tunaifanya na comment zenu tunazisoma, tunazipitia na tunaona kila kitu. Mimi na Dudu Baya tumekuwa watu wazuri sana ambao tunachambua mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. And of course kikubwa wewe ni kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Si ndio bana?